Very wonderful day. It's a good day for herbalists who presented their petition to New Bungoma County Assembly, and it was passed that the petition was accepted, and let us say that they should just make a regulation and a bill. And today we are having the board of the ISCRA, which is really doing good work, that its work is to go and approve. Before the regulation is passed again, the petition, the board has come up with a mind of making the structure of the structure and the leadership and administration of the administration services for the herbalist.
My name is Joan Nabwire. I'm the resource coordinator of the ISCRA Association. What I'm going to say is that ISCRA is an association that is going to involve every strata in the society, because it touches right from the young people who are the youths, it touches the middle age. And the good thing about ISCRA is because it's going to involve everybody in the 47 counties of our country. And now that the bill was passed, right now it's our prayer that our county government sees through that it is implemented. And that is what we are working on right now as board members, as leaders of ISCRA. After the implementation, so much is going to be done, and it is going to take us a step ahead in our country.
I'm a nutritionist. Na niko na furaha ya kwamba hii petition ilipitishwa na vile vile imeandikwa, na ikiwa itapitishwa, vitu vingi vinaenda kufanyika kulingana na ISCRA. Kwa maana tutakuwa na nafasi ya kina mama kupanda vyakula vya kiasili na kukula kutakuwa kwa njia ya rahisi, itakuwa ni kama sisi wenyewe tunajisimamia hapa kwa kila kitu, madawa na vyakula vya kiasili, na tutaelimisha watu wetu jinsi ya kukula, kwa kizungu wanaita kukula healthy. Yaani utakuwa na carbohydrates, utakuwa na proteins, utakuwa na fats, utakuwa na starch kwa component kwa vyakula vyako vya kila siku.
Naitwa Beatrice Mlati nikiwa chairlady kutoka Kimilili Sub County kwa association ya ISCRA. Siku ya leo tumekuwa na mkutano wetu na nimekuwa na furaha kubwa kwa maana tumeongea mazuri na tumetarajia, tunaomba kaunti yetu ikiwa watapitisha bili yetu ya ISCRA tutafurahi sana, maana tumetoka mbali. Nikikumbuka tukienda training ya World Bank tulifunzwa vitu mingi kwa hali na pale tulijifunza vile tukitibu kwanza kupanda miti, ukienda kuharvest na kupanda na kupackage. Na kutoka wakati huo hatuna mwelekeo vizuri. Sasa tumeng'ang'ana na director wetu Miziko na tumefika wakati huu wa kutarajia ikiwa bili yetu itapitishwa tutafurahi sana, kwa maana tumeteseka, hata tuko na madawa, miti ni dawa inaponya watu, lakini hatuna njia mzuri ile tunaponya watu lakini Hatutambulikani vizuri, hata wengine tunaitwa majina mbaya, lakini madawa inaponya watu. Unaona hata mgonjwa anaenda hospitalini, anapasuliwa, lakini sisi tukiwapea madawa yetu, mtu atapona bila kupasuliwa.
COVID itatufanya maneno. My name is David Wafula. I'm a youth from this county of Bungoma. Yeah, I'm so proud. Kwanza nasimama hapa nikiwa na heshima kubwa kwa hao madaktari ambao wamekuja pamoja ku make sure ya kwamba wanafanya research, enough research ya kuweza kufight hii ugonjwa inaitwa COVID na zingine zenye ziko associated. I'm so proud kwa sababu hao madaktari hawakubakia hapo, wali make sure wamefanya effort nyingi, wakatengeneza petition, petition ikaenda assembly, ikapitishwa. Saa hii wako kwa stage ya kutengeneza bill, ambapo once hizo madawa zimekuwa rectified, hizo madawa zikiwa ratified, nadhani implementation itakuwa very easy na it will bring sanity in our county. Hatutakuwa tunatembea huku ndani ndani tukiona watu kutoka nchi za nje, watu kutoka maeneo ya nje wakikuja kudanganya watu wetu wakiwa na mikebe kwa barabara, wanakimbia huku na kule wakituambia eti hii ni madawa sijui kutoka kwa Masai, hii ni madawa kutoka Tanzania, sijui ni nini. Tutakuwa na hospitali ya kienyeji ya kiasili, ile hospitali itakuwa na watu specialist kutoka KEMRI, itakuwa na watu specialist kutoka hata international countries, from international organization ambao watakuja kufanya research na waangalie uwezo wa madawa yetu.